Malaria. Malaria ni ugonjwa unaotishia maisha, unaoenezwa na mbu wanyonyao damu. Kwa sehemu kubwa ugonjwa huu unaenezwa na mbu aina ya Anopheles. Mwaka 2018 inakadiriwa kuwa watu milioni 228 waliambukizwa malaria na zaidi ya 400,000 walikufa. Hii ni kulingana na Shirika la Afya Duniani. Karibu katika WikiElimu, leo utakuwa nami Rudia Blaitus nikikueleza maneno kadhaa kuhusu ugonjwa huu. Na kwa sababu tunaishi katika eneo la kitropiki, tunafahamu mengi sana, ila sio mbaya tukikumbushana. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, asilimia 93 ya visa vya malaria na asilimia 94 ya vifo vilivyotokana na malaria mwaka 2018 vilikuwa katika eneo la Afrika. Kimelea anayesababisha malaria ambaye pia huenezwa na mbu anaitwa Plasmodium. Kuna zaidi ya aina 100 za Plasmodium, lakini ni aina 5 tu zinaweza kumwathiri mwanadamu. Aina hizi za vimelea vinatofautiana kwa jinsi zinavyoongezeka mwilini, na kwa sababu hiyo zinatofautiana jinsi dalili zinavyoongezeka na jinsi ugonjwa unavyokuwa mkali. Mtu anapoumwa na mbu mwenye vimelea, vimelea hao huingia ndani ya mwili na huongezeka sana anapofika kwenye ini. Baadaye vimelea hao wakiongezeka zaidi wanaanza kuharibu seli nyekundu za damu na kusababisha upungufu mkubwa wa damu, ambayo ni muhimu kusafirisha oksijeni ambayo ni muhimu kwa shughuli za mwili. Na iwapo vimelea hawa hawatadhibitiwa, upungufu huu wa damu unaweza kusababisha viungo muhimu vya mwili kama vile figo, ini kushindwa kufanya kazi. Madaktari wanaigawanya malaria katika makundi mawili. Makundi hayo ni malaria isiyo kali na malaria iliyo kali. Ukiambiwa una malaria isiyo kali au uncomplicated malaria, kitaalamu inamaanisha kuwa una dalili za malaria lakini hakuna dalili zinazoonyesha kuwa maambukizi ni makali kiasi cha kuanza kuharibu viungo muhimu vya mwili. Kama usipotibiwa mapema, malaria isiyo kali inaweza kubadilika na kuwa malaria kali. Dalili za malaria isiyo kali ni pamoja na kuhisi baridi, kutetemeka, homa, maumivu ya kichwa na kutapika. Ukiambiwa kuwa una malaria kali sana, huwa inamaanisha kuwa kuna ishara kwamba kuna viungo muhimu mwilini vimeanza kuharibika kutokana na maambukizi ya malaria. Dalili za malaria kali ni pamoja na homa kali, kuhisi baridi na kutetemeka. Mgonjwa anaweza pia kupoteza fahamu au kupata degedege mara kadhaa. Anaweza kuanza kupata shida ya kupumua, kuvuja damu, na anaweza pia kuanza kuonyesha ishara za kupungukiwa na damu na manjano kwenye macho au fizi. Malaria kali isipotibiwa mapema na kwa usahihi inaweza kusababisha kifo. Matibabu ya malaria hulenga zaidi kuondoa vimelea vya Plasmodium kwenye damu, na Shirika la Afya Duniani linapendekeza mchanganyiko wa artemisinin kama vile dawa mseto kutibu malaria isiyo kali. Na kwa malaria kali unaweza kuhitaji dawa za sindano na uangalizi makini wa madaktari. Kuna njia kadhaa za kujikinga na maambukizi ya malaria. Chanjo ya malaria imekuwa ikifanyiwa majaribio, ila kwa sasa bado tunaisubiri. Na njia nyingine ni kama vile kulala ndani ya chandarua kilichowekewa dawa ya kuua mbu, kutumia dawa za kufukuza mbu na kuvaa nguo zinazofunika mikono na miguu vizuri. Unaweza kupunguza mbu kwa kuwaua kwa kutumia dawa za kupuliza, kupunguza mazalia ya mbu kwa kusafisha maeneo ya nyumba na kufunika madimbwi na maji yaliyosimama. Ukihisi kuwa una dalili za malaria, ni vyema ukapimwa ili upate matibabu haraka. Vipimo vya malaria siku hizi ni vya haraka sana na vinaaminika. Pima kabla ya kutumia dawa. Asante kwa kuwa nami. Kama utapenda kujifunza zaidi kuhusu malaria, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com au unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asante sana.